Kushiriki kwenye masuala mazima ya michezo, lakini pia kuhudumia klabu yangu ya Young Africans. Nishukuru sana familia yangu kwa kunipa nguvu, lakini katika hali ya kawaida uchaguzi wa leo ambao unaendelea sasa hivi, lakini kwa nafasi yangu nimepewa nafasi na wanachama wa klabu ya Young Africans kuiongoza klabu hii katika cheo cha urais. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana na ni nafasi ambayo naenda kujenga deni kubwa sana kwa wanachama wa klabu ya Young Africans ambao wameniamini, lakini pia mamilioni ya Watanzania ambao wanashabikia klabu hii ambayo ina historia kubwa sana nchini. Kwangu mimi huu ni mzigo mkubwa kwangu, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu naamini nitafanikiwa. Ni kijana ambaye nilitaka mwenyewe nafasi hii, mwenye uwezo, lakini pia dhamira njema kwa ajili ya kuitoa hapa klabu yangu ilipofika kwenda mbele. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo kubwa sana, na leo ni historia, sio kwangu binafsi, lakini kwa klabu yangu ya Young Africans kumpata rais wa kwanza ambaye anaendana na mfumo mpya wa klabu yetu. Nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki, lakini pia nichukue fursa hii kuambia wanayanga uchaguzi umekwisha, naweza kusema wa nafasi ambazo watu wamezipata ambao wamechaguliwa na wanachama. So far najua uchaguzi unaendelea, lakini baada ya leo uchaguzi utakuwa umekwisha. Kama kulikuwa kuna watu bado wana support watu wengine, tufunge huo mjadala na kuanzia sasa tuanze kufocus kwa ajili ya kujenga timu yetu. Kwa hiyo haki ya uchaguzi itakapofika mwisho, kwa maana uchaguzi wenyewe kuisha, kinachofuata sasa ni utekelezaji wa yale ambayo tulikuwa tumeahidi wana Yanga. Kwa hiyo viongozi ambao wamechaguliwa tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuijenga timu yetu. Tunayo responsibility kubwa mbele ya wana Yanga, wanataka waone timu yao inafanya vizuri, wanataka waone maendeleo ya infrastructure yanafanikiwa kwenye klabu yao, wanataka waone mfumo wa mabadiliko wa club ambao ulipitishwa na wanachama pia unasimamiwa vizuri, lakini pia wanataka kuona timu zao za under 17, under 20 na Yanga Princess zinafanya vizuri, lakini kwa kipekee kabisa wanataka kuiona klabu yao inakwenda mbele kimaendeleo, na hilo ndio jukumu ambalo tumelibeba. Naomba wote kwa pamoja, viongozi ambao wamechaguliwa, lakini pia viongozi wa matawi na wanachama, twende kwa pamoja kuiunga mkono klabu yetu. Mwisho kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wetu mstaafu. Yeye na kamati yake ya utendaji wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo tunaweza kumaliza uchaguzi huu tukiwa na amani na salama, lakini pia wameivusha klabu yetu katika kipindi cha miaka mitatu kutoka kwenye situation ambayo ilikuwa ngumu kufika hapa. Nimpongeze sana Dr. Mshindo Msolla, amekuwa mwenyekiti mstaafu kikatiba, lakini kwangu mimi ataendelea kuwa mwenyekiti wangu na nitaendelea kupata ujuzi na experience kutoka kwake. Asanteni sana. Sasa maswali.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.